Mheshimiwa Waziri, mimi kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Geita na uongozi mzima wa kamati ya usalama nisimame kutoa salamu zangu za shukrani kwako kuweza kuwa sehemu kubwa ya tukio hili la kihistoria ambayo inakata zaidi katika upande wa sekta ya madini na upande wa mikakati ya kimapinduzi ya kuona sekta hii ya madini inaweza kufikia lengo la serikali la kuweza kuonyesha mnyororo wa thamani wa madini na yenye kiwango cha kimataifa. Mheshimiwa Waziri, tunakumbuka kwenye kikao kikubwa cha wadau wa madini cha kwanza ambapo wachimbaji wote wadogo ambao walipeleka malalamiko yao kwenye ofisi yako, lakini pia kwa Mheshimiwa Rais, ambapo ilisababisha kuwepo na kongamano kubwa la kwanza la kipekee la kutatua changamoto za sekta ya madini wachimbaji wadogo, na ikaonekana kuna changamoto ya dhahabu kupotea, na zaidi kukaonekana pia dhahabu yetu inayouzwa bado haijafikia thamani halisi, ilikuwa chini ya standard ambayo kidunia tunahitaji dhahabu yenye kiwango cha asilimia 99.99. Kikao hicho kiliamsha hali ya wadau mbalimbali ikiwemo kupiga hodi kwenye ofisi ya mkoa kwa ajili ya kutafuta uwekezaji katika sekta hii. Ofisi yangu ilimpokea mwekezaji huyu na bila kuchelewa, naamini sijui kama hata tulitumia wiki, tulimaliza siku hiyo hiyo. Alipiga hodi asubuhi, nikasema mpaka jioni apewe ardhi, kila kitu anachotaka apewe. Kwa hiyo ofisi yangu ilimaliza mchakato huo, tukijua tumekaa kwenye kikao, Mheshimiwa Rais amewasikia wachimbaji, Mheshimiwa Waziri umeonyesha kilio katika sekta, na sisi kama mkoa, na Geita ndio mkoa unaoongoza kwa uchimbaji wa dhahabu, sio Tanzania tu, hata kusini mwa jangwa la Sahara, labda South Africa kidogo, lakini Geita ni sehemu ya kimkakati, na mwekezaji alifanya stadi yake mwenyewe na kujiridhisha kwamba sehemu sahihi ya kuwekeza ni mkoa wa Geita. Kwa hiyo sisi tulifanikiwa, japokuwa mwekezaji alipata changamoto njiani, alipata changamoto njiani kwenye mifumo yetu ya kuwapokea wawekezaji humo, ambapo mimi hiyo ofisi hainihusu, siko huko, lakini mimi kila ofisi nilipiga simu ili mwekezaji wa hapa afanikiwe. Nilipiga hata kwako, nilikupigia kila mahali, nakwambia Mheshimiwa Waziri, kama kuna mahali pa kusukuma sukuma kazi iende. Kwa hiyo ilikuwa ni mnyororo mkubwa, lakini leo hii moyo wangu umefarijika kuona kazi hii imekamilika, mitambo yote iko hapa. Tumetembelea, tumekagua, na ni mitambo ya teknolojia ya kipekee latest katika dunia iko hapa, imekuja na wataalamu wako hapa, lakini mwekezaji ameonyesha jinsi ambavyo atawatumia wataalamu wa Tanzania kuwafanyia mafunzo, na mafunzo yatafanyika hapa hapa Geita. Na mimi nimemwambia asitafute ukumbi au darasa pale EPZ, kuna conference hall ya kisasa mno atafanyia pale. Sasa haya ni mapinduzi makubwa kwamba teknolojia transfer itakuwepo, Watanzania wataweza kusimamia miradi mikubwa kama hii. Mheshimiwa Waziri, mimi ni imani yangu kwamba uwekezaji kama huu ni mkubwa, unahitaji ulinzi wa kisheria wa kimkakati. Hofu ya wawekezaji wanaotumia mikopo mikubwa benki ili kufanya investment kama hii, wanajiuliza ikija refinery kwa gharama ya refinery hii, zikija mbili kwenye kanda hapa hapa Geita, basi mashindano na inaweza kaleta changamoto kubwa na mabenki tukaingia kwenye migogoro. Kwa hiyo haya niliyaona, lakini nikasema wewe mwenyewe ukifika ukiona uwekezaji huu na tayari nchi nzima unaisimamia ya madini, utaona namna gani tuwasimamie wawekezaji wajenge confidence, kwa sababu tunataka pia eneo hili twende kwenye kiwango kingine cha pili cha uwekezaji. Nimekaa na mwekezaji, nimemshauri, tunatamani ukienda Dubai ukute ununue mkufu uliotoka hapa hapa Geita wa dhahabu, utoke wapi? Hapa GGR. Au kama ameweza kuweka mitambo yote hii mikubwa, hata shindwa kutengeneza hata pete zikasambazwa kwenye mikoa yote. Unamwambia mwenzako kwamba kama unataka pete nzuri ya harusi lazima iwe na chapa ya GGR Geita, haje hapa. Tuna uwezo huo, uwezo huo upo hapa, Mheshimiwa Waziri. Kwa mimi kikubwa ni kushukuru zaidi kuona tukio hili. Nimshukuru Mungu pia kuona ndoto za hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipoanza kutengeneza sekta ya madini, lakini pia kuona maono makubwa ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye juzi ametoa mwelekeo mkubwa mno wa nchi wa kisekta kwenye eneo hili. Sisi Geita tayari kiwanda kipo, iko hapa, mambo yote yapo. Na Mheshimiwa Waziri, kama kuna jambo limesalia kwenye sekta ya madini, kuna mitambo inayotakiwa, niambie nilete wawekezaji hapa.
Lakini pia naomba tuendelee kuwalinda wawekezaji wote wanaoendelea kuja hapa, na soko hili litaleta mapinduzi makubwa mno, mapato ya serikali yatapatikana, na mwekezaji Mheshimiwa Waziri ameahidi kuna vyumba huko, vikosi vyote vina vyumba vyao. TAKUKURU iko nyumba pale, jeshi la polisi wakitaka chumba cha kusimamia wako pale, na wengine na wengine na wengine, taasisi zote halmashauri za kusimamia ziko hapa, ikiwemo wizara yako. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba mwekezaji anataka uwazi wa hali ya juu mno. Kwa hiyo sisi tumemwambia tumeshukuru, na nimeongea na kamati yangu ya usalama, wote wanaohusika na usimamizi wa madini waanze kujipanga. Mtambo huu utafanya kazi masaa 24, kwa hiyo kutakuwepo na shift za kufanya kwa kiwango kikubwa mno.